Beli nyongo singa Belinda Akolisi ndamanga.
Ah. We. Ah, siku mingi sasa sijaingia kwa hili jumba.
Yaani wewe una kelele sana. Sasa umefuata nini huku?
Ah. We, sikiliza bwana Libya. Unajua siku nyingi sijaingia kwa hii ofisi. Ndio nimefurahi leo kuingia.
Hebu nenda bwana, usije ukanitafutia matatizo. Ondoka bwana Mopao.
Sikiliza, sikiza, sikiza Rebeka, eh? Njoo kwa kitu kimoja nataka nikwambie. Unajua mimi niko tayari kuriski maisha yangu kwa muda yoyote juu yako wewe. Alimuradi nikupate uwe wa kwangu. Wajua moyo wangu umekuzimia. Nataka nikuchukue tuondoke Kinshasa. Hata kama napoteza kibarua yangu sipotelea pote, lakini kupate. Wajua mtoto ulivyo mzuri. Figo ya kuku ya kienyeji ukikata kuna ile nyama nyeupe nyeusi ndio wewe sasa. Wewe unaonaje?
Lakini hiyo nafasi wewe mwenyewe ndio unaipoteza.
We, asante. Yaani napoteleza nafasi kwa najichelewesha.
Kwa sababu mimi nilikupa nafasi ya kuniambia tu ukweli.
We, sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Wajua Lydia, jiongeze. Ona suti nimevaa rangi gani?
Nyekundu.
Red. Kwa Kiingereza red. Hii suti Dar es Salaam nzima nenda sio Kariakoo, sio kwa maduka zile za Sinza kule vunja vunja senti sijui nani hawezi kupata matilio kama hii. Je, nimekuvalia wewe. Nyekundu maana yake ni upendo. Sasa kwa kitu kimoja wewe nikubalie tuondoke katika Kinshasa. Na kitu kingine mimi ukweli gani sijakwambia?
Yaani wewe niambie kama hata Nkwabi ndo anahusika, niweke wazi.
Sio kwa kitu kimoja lazima ujue Rebecca, eh? Sawa. Mkwabi anaweza kakatili kweli, lakini sasa hata kama ni katili Mkwabi ana roho mbaya kumwagidia. Na kitu kimoja lazima ujue, naogopa kusema kwa sababu nikisema Mkwabi atanimaliza. Nikishindwa kudhibitisha sasa, Mkwabi atanimaliza. Na unajua Mkwabi kifo ya Lydia imemuumiza sana yeye mwenyewe. Na hata hivyo nitakwambia kitu kimoja Rebecca, Lydia shafariki kwa udongo hawezi kurudi. Wewe achana hizo mambo. Tufuatilie mapenzi yetu.
Mopao, unajua unasema hivyo kwa sababu hili jambo haliko upande wako. Mimi mwenyewe naelewa kama Lydia ashafariki, hawezi kurudi tena, lakini bado yule ni ndugu yangu. Haki ya mtu haipotei Mopao. Nataka wote walioshiriki kwenye kifo cha Lydia wauawe.
Rebecca, achana hizo issue. Eh? Tufuatilie mambo mengi, achana hizo issue, umeshikilia vitu kwani achana nazo. Roho yako ndogo, usibebele vitu vikubwa kwa moyo wako, utapasuka sasa. Wajaza maasila sana.
Nisikilize. Rebecca yupo.
We, ndio.
Muda wote ukimhitaji. Ila kwanza thibitisha wanaume na ukomavu wako.
Rebecca.
Ukiniambia watu waliohusika na kifo cha dada yangu, Rebecca yuko hapa kwa ajili yako. Unaweza ukaenda.
Rebecca, je, kwa kitu lakini ujitahidi moyo wako mdogo, sio mleo mkubwa.
Nenda.
Rebecca, sikiza maneno yangu leo yako ni pesa.
Mopao, nenda basi.
Wewe ndio unaweza kukubali tu. Usio na nani? Afu nimekumbuka kitu kimoja Rebecca. Wajua kwa kitu kimoja Rebecca nimesahau. Nisingesema hii maneno ningekosa taifa na ulimwengu.
Hebu nenda basi.
Uko beautiful sana. Rebecca. Ndio amesema nikikubali tu namuoa. Hii masikio yangu nimelewa, nasikia vibaya. Wajua Rebecca atanifasa niwe mwenda wazimu sasa. Kwa sababu mtu kuna anatembea na mufikiria yetu. Kama nikikubali tu niko namuoa. Ndio sasa namiliki mwamuka Kitanzania sasa. Lubumbashi Kinshasa nzima ndio kuna mlemo fulani mfupi tuko tunaendana sasa. We. Ndio namuchukua, namutia kwa gari kama ni kwa ndege naondoka naye Lubumbashi Kinshasa. Mtoto Rebecca utanimaliza. Huko ninapoelekea nitakuwa chizi kabisa kwa hii kampuni.
Hauko sawa Magdalena. Ni issue ya baba. Lakini don't worry. You don't need to worry that much. So far we've done our level best. Sasa hivi pressure yake iko very stable. He is doing fine a little bit though bado hajakuwa katika level fulani ambao anatakiwa kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini so far we've done the best. So don't worry about it. Atakaa sawa so long as na tumempatia dawa muona. Kwa hiyo angalau atarudi katika level yake inayotakiwa kuwa. So never worry about that.
Dr. Adela, Kama nisingeenda nyumbani nikamkuta, ningemkuta amekufa.
I get your point. But do not worry. He'll be fine. Believe me, it's going to be fine.
Naogopa. Naogopa sana.
Don't worry. So far we are doing our level best. Na babako ni baba yetu pia. You understand what I'm talking about. Kwa hiyo don't worry about it. Na so far muhimu kwa upande wake yeye ni lazima kama mtu mzima pia, sometimes it's better you watch after him. Unajua watu wazima sometimes wako kama watoto. Umeona? Sasa imagine hizo dawa hata alizo hiyo incident iliyotokea. You didn't know kama itakuja kutokea.
Nawaza kama nisingeenda nyumbani, hata sijui kilichonisukuma mpaka nikaenda nyumbani. Kiukweli nimekutana na incidents nyingi za wagonjwa mahututi, lakini ya baba yangu nilijiona kama nashindwa kufanya chochote. Yaani nilijiona kama mimi ni daktari jina, nashindwa kumsaidia. Kiufupi niliona kama nampoteza. It was very hard for me.
I understand. Lakini mimi kwa ushauri wangu, so far he's doing fine na pressure yake iko vizuri tu. Sio kama alivyokuja mwanzo. Lakini kwa uchunguzi zaidi ni lazima apelekwe hospitali for more checkups. Mabue.
Magdalena. Asante sana binti yangu. Asante sana. Sikupaswa kukutamkia maneno yale, lakini haijabadili chochote. Haijabadili chochote. Wewe bado ni binti yangu Magdalena. Ukweli niliotafuta umeniponza. Bado nakupenda sana. Nakupenda binti yangu.
Hicho sicho kilichonileta hapa. Ndio maana nimevua koti, sijakuja kama daktari.